Tunaendelea na Morning Trumpet mtazamaji, na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, na katika meza hapa na magazeti Dimba pamoja na gazeti la Championi. Haya ni magazeti ya kimichezo, lakini pia magazeti mengine ni pamoja na Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, lakini pia gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Naanza na gazeti la kimichezo la Dimba ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba yaitupa mechi ya Yanga, habari ni katika ukurasa wa pili. Yanga yapandisha mzuka upya, habari ni katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Dimba. Pogba atumiwa salamu mapema Man United, habari ni katika ukurasa wa 24. Dilunga anyanyua mkono kwa Chama, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Rakitic asema huu ni mwaka wa Modric, na Makambo aongeza ujasiri wa kubeti. Brazil yasema Trump usituchukulie poa, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Dimba. Kagere, Okwi, Chama waamsha popo Simba, 21 wajitosa uongozi Simba, na uwanja wa Simba mambo safi, habari ni katika ukurasa wa pili. Hata Zidane akitoa Manchester United mambo yanaweza yakawa yale yale, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Dimba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika hana mpinzani, Rakitic akiri huu ni mwaka wa Modric, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Matuidi amtumia salamu mapema Paul Pogba. Hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Championi, habari kuu ni Mbelgiji Simba amtumia meseji Manji, afunguka saa 3 na Championi, aeleza anachotaka, amtaja pia Mo Dewji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Boban awashangaza Yanga Dar es Salaam. Kumekucha, Waarabu wamfuata Makambo Yanga Sports Club. Mimi nimewaambia wazi kwamba dash dash dash. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Wachezaji hawa wamepiga kitabu sana, wanaonekana hapo katika picha. Samatta amrudisha Juko Msimbazi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Enrique asema Messi ni zaidi duniani. Ozil anasema Arsenal, Ureno bila Ronaldo yashinda. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo inasema kuwa spika ataka mawaziri kuwa kama wapinzani. Habari ni katika ukurasa wa pili, na katika habari picha hapo tunaona ni kata marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi watatu kushoto, Benjamin Mkapa kulia, Jakaya Kikwete kushoto, wakikata keki pamoja na Balozi Charles Stith wa pili kulia na mkewe Deborah Prothro Stith katika hafla ya kuadhimisha miaka 20 ya taasisi ya ubalozi wa Stith iliyofanyika jijini Dar es Salaam juzi jioni. Mpango Saada Mkuya wavutana, habari ni katika ukurasa wa pili. Wazee CHADEMA wamtaka Maalim Seif, habari ni katika ukurasa wa tatu. Mengi awataka Watanzania kuchangamkia fursa biashara, habari ni katika ukurasa wa pili. Na wananchi walipwa fidia bilioni 8 Dodoma. Mwanamke ajinyonga kwa msongo wa mawazo na lori la mbao laua wanne, habari ni katika ukurasa wa 12. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, habari kuu ni Yanga sasa kamili, Yondani Ninja Abdul warejesha utamu kikosini tayari, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Simba kumenoga, Zeko awapiku Messi na Ronaldo kimataifa, habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapo tunaona ni kipa wa Italia Gianluigi Donnarumma akiruka kuokoa mpira wa kichwa kutoka kwa mshambuliaji wa Ureno Andre Silva wakati wa mechi ya ligi ya mataifa ya UEFA iliyopigwa Lisbon juzi, na wenyeji walishinda bao 1-0. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni CHADEMA ya mvutia kasi Maalim Seif urais Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 4. Mdee atajwa kuugua kortini, bungeni yupo, Habari ni katika ukurasa wa 4. Na kauli ya JPM watu kuzaa ilivyogonga vichwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Marekani yaitisha mahakama ya ICC kuwakamata majaji. Habari ni katika ukurasa 30. Hoja kinzani zaibuka ahadi ya shilingi milioni 50 kwa kila kijiji nchini. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mwakinyo atua mikononi mwa Mayweather. Kope kucha za wagawa wa bunge Dodoma, na Jerry Muro azungumzia kwa nini anapishana na watendaji. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho umeandika Mtanzania atua mikononi mwa Mayweather. Habari ni katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania la Mwananchi. Na tunaona hapo katika habari picha ndio bondia huyo wa Tanzania Hassan Mwakinyo kushoto akimwadhibu mpinzani wake Sam Eggington wa Uingereza katika pambano lililofanyika kwenye ukumbi wa Birmingham Arena London Jumamosi iliyopita. Yatima aibuka kidedea mamilioni Mbet, na kocha Mtibwa aigeukia Mawenzi Market. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kuelekea miaka 3 ya JPM, mfano wa kuigwa, anaendeleza mapinduzi ya ujenzi na uboreshaji wa viwanja vya ndege nchi nzima. Kiwanja kipya Dar es Salaam Terminal 3, Terminal 3 mbioni kukamilika, itakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka na itaruhusu ndege ya ukubwa wowote kutua. Viwanja vya Kilimanjaro, Mwanza, Dodoma, Bukoba na Tabora vimepanuliwa na kuendelea kukarabatiwa viendane na soko la kitaifa na kimataifa. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mwamunyange atema cheche, atamba bodi anayoiongoza ya DAWASA haitakuwa bodi ya makabrasha na kusubiri vikao. Injinia Luhemeja awatoa hofu Profesa Mbarawa na Profesa Mkumbo, awahakikishia utumishi wa kasi ya kijeshi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na kuna nukuu hapa ya Luhemeja CEO DAWASA ambao anasema jeshi letu liko imara kwa 100%. Tunapenda kuihakikishia serikali na bodi kushindwa sio sehemu ya maisha. Tunaahidi kushirikiana na serikali ya mkoa na watendaji wote, na kikubwa zaidi kazi itafanyika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Waziri Dr. Kigwangalla aruhusiwa kutoka hospitali baada ya kukaa kwa siku 36 kuuguza majeraha ya ajali ya gari. Madaktari wamuomba washauri namna ya kutoa huduma. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia ulaji usiofaa unaongeza magonjwa yasiyoambukiza, asema Majaliwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jamvi la Habari, habari kuu ni Mtibwa Sugar haijapewa fedha za kombe la FA. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wanachama Simba wavutana kuhusu katiba, Mwakinyo amtaka Amir Khan. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Jokate ampa neno Miss Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni Muhimbili wasiomudu gharama watumia milioni 600. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lukuvi afuta hati za ekari 1000 Monduli. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na waliopisha Ikulu Chamwino walipwa mabilioni. Try Again awatoa wasiwasi Simba. Zuio la kucha, kope bandia la wagawa wabunge. Habari ni katika ukurasa wa 3. Kigwangalla aruhusiwa kutoka Muhimbili. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Katika habari picha hapo tunaona mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili MNH, Profesa Lawrence Museru mwenye shati la batiki akimtazama Said Mtonga mwenye umri wa miaka 50 ambaye ni mlemavu wa miguu akiendesha baiskeli yake aliyopewa msaada jijini Dar es Salaam jana baada ya kukatwa miguu yote kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Mtonga alikuwa amelazwa katika wodi ya Kibasila ambapo alikosa msaada wowote kutoka kwa ndugu zake. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, habari kuu ni Try Again na watoa wasiwasi Simba, Chui, Makongo, mabingwa wa wavu.
Ndugai kuzindua Miss Journalism World mwaka 2018 leo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Katika habari picha hapo tunaona ni kipa wa timu ya soka la ufukweni ya taifa ya Uganda Kibirige Medi kushoto na mchezaji wa timu ya Ivory Coast Fabien Sola Jere kulia wakiwa chini wakati wa mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za Afrika katika mchezo uliochezwa katika ufukwe wa Spena Entebbe huko nchini Uganda mwishoni mwa wiki iliyopita, na Ivory Coast ilishinda kwa mabao 3-1. Diamond atafuta mwanamke, habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Na Mtibwa hawachomoki asema Matola, habari ni katika ukurasa 31 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni CHADEMA wamtaka Maalim Seif urais, Wazee watangaza mikakati ya kujiunga naye pamoja na wabunge wake. CUF wapinga wasema hana mpango wa kujiunga na chama kingine. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Muswada kutaka migogoro ya mikataba isuluhishwe nchini watua bungeni. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na tuendako JPM anza alipokwamia Mkapa. Habari ni katika ukurasa wa 7. Brazil wamjibu Donald Trump. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mtanzania. Aliyejifungulia nje ya mlango wa zahanati asimulia machungu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na katika habari picha hapo ni vile vile tulivyoona katika gazeti la mwanzo kabisa, ambapo ni keki inakatwa hapo, marais wastaafu Jakaya Kikwete, Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa wakishiriki kukata keki na aliyewahi kuwa balozi wa Marekani nchini Charles Stith katika hafla ya maadhimisho ya miaka 20 tangu alipoteuliwa na kuwa balozi nchini Dar es Salaam, hiyo ni juzi. Na wa pili kushoto ni mkewe Deborah Stith. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, habari kuu ni uchaguzi Yanga kufanyika Desemba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, na tunaona hapo katika habari picha ni mazoezi, kocha wa timu ya Biashara United Hitimana Thierry akisimamia mazoezi ya wachezaji wake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa raundi ya 4 ya ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar jana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. JKU mabingwa ligi kuu Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 22. Macmillan kama alitabiri kifo chake, habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kuu ni madudu mapya ya mbunge Musukuma, habari ni katika ukurasa wa 4. Mawakili kesi ya Mwale wa charuka, Maalim Seif avutwa CHADEMA, wazee wamtaka awanie urais mwaka 2020, habari ni katika ukurasa wa 5. Milioni 600 kusaidia wagonjwa Muhimbili, habari ni katika ukurasa wa 2. Tanzania yasafirisha kilo milioni 2 za nyama, habari ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari kuu ni waliojitosa uchaguzi Simba hawa hapa. Try again afunguka kwa nini hagombei, habari ni katika ukurasa wa 23. Tunaona hapo wagombea ni tunaona picha zao hapo, Nkwabi, Mtemi, Kaduguda, Asha Baraka. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Majeruhi Yanga Sports Club warejea kundini, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Simba Mtwara, Azam Shinyanga, habari ni katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti hili la Tanzania Daima. Irene Uwoya awagumzo, habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Dimba pamoja na Championi ya kimichezo, lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, Jamvi la Habari, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mtanzania Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Baada ya mapitio ya magazeti, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea, Faradi Sandiga atakuwepo hapa kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.